Hakika sitarudi kamwe hadi nifike mjini Zayuni. Nifanye niwe mmoja kati ya watu wasafi wasafirio kwenda mbinguni. Nimetangaza, tangaza, tangaza, nimetangaza mimi kuendelea mbele. Nyuma hakika sitarudi kamwe hadi nifike mjini Zayuni.
Bwana ni mwema na wakati wote. Mlioko nje tafadhali hebu simameni mtupungie mkono. Aha, kumbe tuko pamoja tunasikilizana. Niwakaribishe tena katika ibada ya leo na nichukue nafasi hii kufanya utambulisho. Kwanza kabisa nipende kutambua na kukaribisha wageni ambao wametoka maeneo haya ya Muganza na viunga vyake, waliotoka nje yumkini ya Muganza, Katete, Kigongo. Kama wapo wasimame waweze kutupungia mkono. Bwana awabariki sana. Aha. Sawa, nipende kutambua watu kutoka kule Kasheza. Mtaa wa Kasheza, simameni tu wote mtupungie mkono. Mbarikiwe, Bwana awabariki sana. Nipende kutambua watu kutoka mtaa wa Katete. Simameni wote muweze kutupungia mkono. Bwana awabariki sana. Mtaa wa Kigongo, hata kama mko huko nje mnaweza mkasimama mkatupungia mkono. Mtaa wa Kigongo. Bwana awabariki sana, karibuni sana. Nipende kutambua wenyeji wetu mtaa wa Muganza. Simameni pia kwa pamoja mtupungie mkono. Bwana awabariki sana. Tumekuwa na kwaya mbalimbali ambazo zimekuwa zikituhudumia katika mikutano hii. Nipende kwaya nikikutaja usimame tu, alafu nitakapokuambia kukaa ndipo utakaa. Mtambue kwaya ya kutoka Katete. Uwepo wa kwaya kutoka Katete. Hiyo ni kwaya kutoka Katete, lakini kwaya kutoka Bongera. Kwaya kutoka Bongera hao hapo. Kwaya kutoka Kasenda. Kwaya kutoka Kasenda wamesimama wako hapo. Kwaya kutoka kule Mkombozi. Mkombozi wako hapa, Bwana wabariki sana. Kutoka kule Muganza Mission. Simameni. Asante. Kwaya ya vijana Muganza mjini. Bwana wabariki. Kwaya ya Amodorika Muganza mjini. Bwana wabariki. Nyota ya Matumaini kutoka Muganza mjini. Bwana wabariki. Lakini leo tunayo kwaya kutoka kule Kigongo Central, wako pamoja nasi, ni wasi pia msimame. Hizo ni kwaya ambazo zimekuwa zikitoa huduma katika mikutano hii. Hebu pungeni mkono kwa pamoja. Bwana wabariki, ni waombe mketi. Nipende kutambua mashemasi waliohusika katika ukusanyaji wa sadaka, matoleo kwa ujumla, wasimame watupungie mkono pia mahali walipoketi. Bwana wabariki kwa kazi njema mlioifanya. Baada ya utambulisho huo, nipende kuwatambua wageni wetu kutoka kule Chato walioambatana na mwenyekiti wa ATAPE jimbo la Magharibi mwa Tanzania. Niwaombe pia msimame, Mrs. Recho Kuguru na wengine mlioambatana nao, niwaombe msimame pia mtupungie mkono. Bwana awabariki sana. Lakini tumekuwa na mkufunzi ambaye amekuwa akituhudumia katika mikutano hii katika masuala mazima ya kilimo.
Amekuwa mbaraka mkubwa kwa mikutano hii, na ninaamini ya kwamba wala ambao mmekuwepo hapa tangu mwanzo mpaka jana mtakuwa mmepata vitu vingi na vya pekee ambavyo mkienda kuvitumia vitaleta mapinduzi makubwa katika shughuli za kilimo mnazozifanya. Yeye si mwingine ni afisa kilimo mtaa wa Kigongo, Madam Asimwe. Niombe asimame aweze kutupungia mkono pia. Ninaamini atapata muda wa kuzungumza tena baadaye. Kwa hiyo tumfahamu wala ambao mlikuwa hampo tangu mikutano yetu ianze. Lakini nipende kuwatambua wale ambao tumeshirikiana nao katika huduma hii. Tunaye ambaye ametuongoza katika somo la matoleo. Yeye ni mchungaji kutoka katika mtaa wa Katete, anaitwa Paulo William. Pastor, unaweza ukasimama ukatupungia mkono pia. Lakini tunaye mchungaji kutoka mtaa wa Kigongo. Mchungaji Paulo ameambatana na mke wake. Nimwombe asimame pia tupungie mkono. Watu wanasema hawajakuona vizuri. Hebu simama utupungie mkono. Yeah. Pastor Malima, tunaye mchungaji Malima Nikolausi ambaye anatoka mtaa wa Kigongo. Yeye ametuongoza katika maandiko matakatifu pamoja na ombi la kichungaji. Nimwombe pia asimame. Yeye ana mke na watoto, lakini familia yake haijafika mahali hapa. Ninayezungumza nanyi ni mwenyeji wa mtaa huu wa Mganza, mchungaji wa mtaa Mganza, kwa majina ninaitwa Johannes Malima. Tunaye nimuombe mama mchungaji asimame. Naona watu wanaangalia, Shadrack ananiangalia kwamba vipi? Shadrack, huyu hapo nyuma yako. Naweza ukapunga mkono. Lakini tunaye kiongozi wetu wa chama cha ATAPE katika jimbo la Magharibi mwa Tanzania. Kwa wengi wetu sio mgeni, tunamfahamu. Na kwa mazingira ya Mganza yeye ni mwenyeji sana, maana hapa ndipo nyumbani. Na yeye ndiye atakayesimama na kusema nasi kile ambacho Mungu anahitaji tukisikie kupitia kwake. Na huyu si mwingine ni Mwalimu Charles Mlekwa, akija kwetu kutokea pale Chato, akiwa ni meneja wa shule zile za Emau. Niwakaribishe wote kwa njia ya Roho Mtakatifu kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu anahitaji tukipate kutoka kwake. Mwenyekiti na meneja wa shule za Emau, karibu sana katika ibada ya leo, na ninaamini ya kwamba Mungu amekupatia neno la kusema na sisi. Lakini ameambatana na familia yake, naamini aweze kusimama mke wake pia atupungie mkono. Au ametoka nje? Ametoka nje, anamhudumia mtoto. Basi niwakaribishe watu wote katika ibada ya leo, na kwa wakati huu nipende kukomea hapo. Yeye atasimama, na atakaposimama ninaamini ya kwamba tumekuwa na Pastor Jirondera Shigera ambaye amekuwa akituhudumia katika mikutano hii. Nimpe tu jukumu kwamba atakaposimama basi yumkini atasema japo kwa ufupi ni kwa nini Pastor Shigera hatuko naye kwa siku ya leo, kwa maana yeye ndiye sasa aliyebeba jukumu hilo ambalo Pastor Shigera angeweza kulifanya kwa siku ya leo. Baada ya kwaya ya Bongera kuimba, basi yeye atasimama na kuweza kuzungumza na sisi. Lakini pia niombe tu kumtambulisha mtu mmoja. Huyu ni binti yake na mchungaji Shigera. Yumkini tumekuwa naye hapa lakini wengi hamfahamu. Naamini hata watu wa Mganza wengine hamfahamu. Yeye anaitwa Victoria Shigera.
Sasa nimuombe tu asimame mahali alipo atupungie mkono tuweze kumfahamu. Wakati mwingine tutakutana naye huko. Bwana wabariki. Waimbaji karibuni.
Kanisa la Mungu ndilo hili wapendwa, lafananishwa na meli katika bahari, nasafiri katika dhoruba na mawimbi makali yakikipiga chombo hiki. Wasafiri tusibabaike, nahodha yuko imara. Kanisa la Mungu ndilo hili wapendwa, lafananishwa na meli katika bahari, nasafiri katika dhoruba na mawimbi makali yakikipiga chombo hiki. Wasafiri tusibabaike, nahodha yuko imara. Yesu mwenyewe ndiye nahodha wa kanisa, alilianzisha zamani pale Edeni, amesafiri nalo katika zama zote, katika dhiki amelivusha salama. Wasafiri tusikate tamaa, bandari iko karibu. Wasafiri tusikate tamaa, bandari iko karibu. Kanisa lasafiri katika pambano, ndani yake kuna ngano pia na magugu. Jenga imani kwa Yesu mwamba wa kanisa, usichezecheze na dhambi za dunia. Tumaini Yesu peke yake, ushindi ni wa hakika. Kanisa lasafiri katika pambano, ndani yake kuna ngano pia na magugu. Jenga imani kwa Yesu mwamba wa kanisa, usichezecheze na dhambi za dunia. Tumaini Yesu peke yake, ushindi ni wa hakika. Yesu mwenyewe ndiye nahodha wa kanisa, alilianzisha zamani pale Edeni, amesafiri nalo katika zama zote, katika dhiki amelivusha salama. Wasafiri tusikate tamaa, bandari iko karibu. Wasafiri tusikate tamaa, bandari iko karibu. Yesu mwenyewe ndiye nahodha wa kanisa, alilianzisha zamani pale Edeni, amesafiri nalo katika zama zote, katika dhiki amelivusha salama. Wasafiri tusikate tamaa, bandari iko karibu. Wasafiri tusikate tamaa, bandari iko karibu.
Tunasemaje kwa wimbo huo mzuri? Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote.
Uhali gani mtazamaji wa Hope Media WCT na mtazamaji wa Sifa International Media, nikukaribishe katika ibada takatifu, ibada ya siku ya Sabato tokea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Muganza, ikiwa ni ATAPE Muganza Zone Congress 2024. Sisi tumeamua kuanza vyema, na sasa nikuunganishe na wanamkutano kwa kusema moto wetu ambao tumetembea nao kwa takribani siku 4. ATAPE Muganza Zone Congress 2024. ATAPE Muganza Zone Congress 2024. Pamoja na Yesu tunasonga mbele. Amina, mbarikiwe. Namna hiyo mtazamaji, kama ulivyoona, sisi tupo tayari kusonga mbele na Mwenyezi Mungu. Wakati huu ni wakati wa hotuba kuu ali maarufu kama matendo ya kanisa, ambapo tumekwisha kusikia fungu kuu lilokuwa linatoka kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na lile fungu la pili, nalo limeletwa kwako na mchungaji Malima Muganda akitokea mtaa wa Kigongo. Yeye huyo huyo ndiye aliyetuwakilisha kwa maombi kule mbinguni. Ana somo la sadaka limeletwa kwako na mchungaji Paul William akitokea mtaa wa Katete. Kwaya zilizotuhudumia wakati wa matoleo ni kwaya ya Kasenda pamoja na Katete. Na mwenyekiti wa ibada ya siku ya leo, yeye ndiye mwenyeji wetu wa mkutano na si mwingine ndiye mchungaji wa mtaa huu. Yeye ni Johannes John Malima. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Kwa takribani kwa muda wa siku tatu tumekuwa na mchungaji Poji Londela Shigera. Yeye ni mkurugenzi wa idara ya shule ya Sabato na huduma binafsi akitokea katika jimbo la Magharibi mwa Tanzania WCT, tokea kule mkoani Kigoma. Amekuwa akitubariki sana. Kwa faida ya kwako mtazamaji pamoja na mwana mkutano ambaye umefika kwa siku ya leo, sisi tulijifunza mengi mengi sana. Amua kutumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki. Huo ulikuwa ni moja kati ya jumbe zake. Kama umebarikiwa katika lugha ama katika famasia, tenda ili watu wengine wakapata kubarikiwa kupitia wewe na hatimaye wakaweza kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu. Na mnenaji wetu kwa siku ya leo, yeye ni mkurugenzi wa ATAPE WTC. Mimi huwa napenda kumuita mzee wa KK3, akimaanisha kwamba Waadventista wengi wa Sabato kwa kipindi hiki wamekuwa ni watu wa kulialia, kunung'unika na kuombaomba, hawana shukrani kabisa. Naye si mwingine ni Mlekwa Charles Kihongwe. Mchana wa leo anakuja na somo inalosema mziba mapengo. Mziba mapengo ni nani? Wewe mshiriki na mtazamaji, andaa moyo wako ili kuweza kumfahamu huyu mziba mapengo ni nani, na kama je una pengo ama jirani yako, hebu mgeukie jirani yako muulize, jirani una pengo? Mgeukie na yule upande wa pili muulize, jirani una pengo? Jiandae kufahamu nani huyo mziba mapengo kwa siku ya leo. Huu ni ujumbe wa mnenaji mkuu kwa siku ya leo, lakini kwa zilizotuhudumia wakati wa kumkaribisha mhudumu kwaya iliyotoka kutubariki hapa ilikuwa ni kwaya ya Bongera, na sasa kwaya iliyosimama hapa jukwani ni kwaya ya Muganza Central. Wao wanakuja na wimbo unaosema nimempata rafiki. Mara baada ya wimbo huu mnenaji mkuu atasimama na kutubariki. Andaa moyo wako, Biblia, daftari ili upate kushiriki mibaraka ya mchana wa leo. Langu jina ni Stella William, nyuma ya kamera upo na Bwana Gideon Mtani, bila kusahau mchanganya picha Frankie Adam, chini ya kiongozi wetu mkurugenzi Bwana Gudraki Nyamuhandi. Wote hawa tunahakikisha kipindi hiki kinakujia kwa ubora na kwa uzuri kabisa, bila kusahau mdhamini wa kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa kwa mwaka huu wa 2024 ndugu yetu Dada Leticia akiwa kama meneja wa kampuni ya LJ akiwa pale jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akubariki. Kama mkoa kubarikiwa na Mungu atakubariki.
Nimempata rafiki, rafiki wa thamani, yeye habadiliki, siku zote yu upande wangu. Aniongoza, nitende mema, atembea karibu nami, si mwingine, si mwingine Asikiaye maombi yangu. Ni nani kama rafiki Yesu? Aniongoza, nitende mema, atembea karibu nami. Si mwingine, si mwingine, Yesu, rafiki wa maisha yangu. Si mwingine, si mwingine, Yesu, rafiki wa maisha yangu. Ni rafiki, ni rafiki mwaminifu, ajali hitaji langu. Nimuombe, nimuombe, anajibu maombi yangu. Iwe mchana, iwe mchana au jioni, wakati wote niombe. Bwana anasikia maombi niyaombayo. Ni rafiki, ni rafiki mwaminifu, ajali hitaji langu. Nimuombe, nimuombe, anajibu maombi yangu. Iwe mchana, iwe mchana au jioni, wakati wote niombe. Bwana anasikia maombi niyaombayo, maombi niyaombayo, maombi niyaombayo, maombi niyaombayo.
Pungiane mkono, punga mkono, hata kama hukunywa chai kwako na hata kama hukuambiwa ulipendeza na mme wako au mke wako, we sema amina. Nimefurahishwa sana na moto wa mkutano huu, na mimi nianze nao huko kwa Kiingereza. Shida ya nyinyi wana ATAPE, sisi wana ATAPE Vingereza sana, ndo shida yetu sasa. ATAPE Mganza Zone Congress 2024. Sasa watakuja kuzungumza sasa hivi ni watu wenye sifa tatu: wana akili timamu, walizaliwa na mwanamke na wana pumzi ya Mungu. Hao ndio wataenda kunijibu sasa. ATAPE Mganza Zone Congress 2024. Tunasonga mbele. Haleluya. Punga mkono tena, huwezi kufa hata kama hujawahi kukubaliwa sehemu fulani kwamba umependeza, lakini leo ni kuhakikishia umependeza. Sema amina. Haya maisha bana, kuna muda unatakiwa ujikubali tu. Kisubiri watu wakueleze kwamba nilikueleza juzi kipindi naanza kwamba kati ya majuto matano ya watu waliokuwa wanakufa, mojawapo ni kwamba yani hawakujikubali, yani walikuwa wako bize kusikiliza mambo ya wengine, yani walikuwa wanaona watu wanawaonaje. Ni mshukuru sana mchungaji wa mtaa, Mchungaji Johannes John Malima, kwa namna ambavyo ameruhusu jambo hili liwezekane kutokea hapa. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Na mara zote tumekuwa tukileta mambo yetu ya ATAPE, hatujawahi kukutana kikwazo kutoka kwenye mtaa wako, kwa kuwa wewe ni muunganishaji, unaunganisha makundi yote ya kazi ili kazi ya Mungu iende mbele. Lakini kwa umuhimu sana nimtambue Mchungaji Malima kutoka kule Kigongo. Mchungaji, ubarikiwe sana kwa kuja.
Maana ungeweza kuendelea na ratiba zingine na naelewa huwezi kukosa ratiba siku ya Sabato. Lakini mchungaji Paul William, na sasa hivi nimeona tayari umeshapata mwenzako, pamoja na kwamba sikufika kwenye ndoa, lakini nashukuru kwamba sasa hivi mchungaji yuko kamili. Mchungaji ubarikiwe sana. Mama mchungaji tunakukaribisha. Unajua ukishaolewa na mchungaji ukubali tu kukutana na watu. Yaani hiyo unatakiwa kifurushi cha kukutana na watu kisikatike. Kuna muda tutakusimamisha, wewe simama tuwaambie mko vizuri watu wa Mungu. Ndiyo kazi kubwa ya mchungaji, anahudumia watu. Yeye ni manager wa watu. Sasa lazima ukubali kukutana na watu. Kwa upekee, kwa sababu ya muda, mwenyekiti, katibu wetu wa ATAPE msaidizi Madam Lecho Kuguru, nikushukuru sana. Watu wengi leo wameenda Bukoba, wengi, karibu kuru yote ya Chato pale. Watu wengi sana, karibu watu karibu 10 na kitu wameenda Bukoba. Na yeye alikuwa aende Bukoba, nikamwambia hatuwezi kwenda Bukoba. Hata mimi askofu alinipigia akinihimiza, nikamweleza sasa hatuwezi tukaenda Bukoba wakati kuna jambo letu la kwanza kwa historia kutokea kwenye historia ya ATAPE kuwa na congress kwenye mtaa. Sema amina. Niliporusha kwenye grupu la ATAPE Taifa, kamati kuu ya ATAPE Taifa, kila mtu alikuwa shocked, akasema hiki kitu mbona sijawahi kukiona. Kwa hiyo huwa hatuelewi mambo kwa vile tunayafanya, lakini kwetu tumepata somo kubwa kutoka Mganza. Kwa hiyo madam, nikushukuru sana kwa kuungana na sisi, kwa kuwa leo unge drive kuelekea Bukoba. Lakini pia nimshukuru mke wangu, yuko wapi yule ambaye wakati fulani ananiogesha, yuko wapi? Yuko nje kule, yuko mahali fulani. Tunasaidiana maisha haya ya hapa. Hili game la miaka 70 tunasaidiana, hili game la miaka 70 mpaka 80. Sasa muda ukifika unapogolewa. Kuna watu wanaamini hawatapogolewa hapo, utapogolewa. Mpogoaji atakupogoa muda ukifika. Haleluya. Lakini pia nimshukuru dereva wetu, tulikuja na dereva Jafet Dionizi, sijui amekaa mahali gani, maana barikiwe sana kwa huduma yako. Nimekuja pia na mwalimu Mgangaji. Mwalimu, tunakushukuru kuungana na sisi. Ni kwa sababu tu ya muda niwataje kwa umuhimu mkubwa mwenyekiti wa ATAPE mtaa wa Mganza, Mwalimu Shilinde, ubarikiwe sana. I salute you, I appreciate you. Lazima nikutambue, nikuthamini, kwa kuwa nisije nikasema kwenye kaburi lako usisikie. Kazi yako ni nzuri jamani, mpeni amina. Wasabato tuwe na kawaida ya kuambia watu bado wako hai, sio maneno ya uongo kwenye kaburi. Ndugu yangu sana, kaka yangu na rafiki yangu Ezekiel Imani. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya Ezekiel? Huyu sisi kwenye ATAPE tumemuita burudoza. Tukisema tunaenda wapi anasema twendeni. Tukisema tunaenda wapi anasema twendeni. Sasa sisi tunakuombea tu Bwana aendelee kukufanikisha duniani hapa, alafu akupatie uzima wa milele. Haleluya. Katibu wa ATAPE mtaa wa Mganza, mzee wangu wa kanisa yuko wapi? Alikuwa mzee wa kanisa miaka ya nyuma hapa. Alfred yuko wapi? Alfred, nisiwe na haraka sana ya kusoma mafungu wakati nyinyi ndio mmeratibu, nitakosea. Lakini pia nimtambue Manya B Manya. Manya ni sijajua vizuri coordination yake, lakini nimeona wako kwenye forefront secretariat. Manya B Manya pamoja na Madam Jenesta. Jenesta, madam, tunakushukuru sana kwa kazi yako nzuri, ubarikiwe sana. Lakini washukuru wazee wa makanisa wote wa makanisa yaliyokuja hapa, mbarikiwe sana. Wazee wa kanisa wa Mganza msimame kwa upekee, maana mngeweza kusema hili ni mkutano, pisheni mbali. Wazee wa kanisa wa Mganza, wazee wangu, jamani, mnasemaje kwa ajili ya wazee wa kanisa Mganza Central? Hivi Imani, wewe ni Mganza Mission eh? Makwaya yote yaliyokuja hapa mbarikiwe kwa namna ya pekee mno. Kwaya kutoka Kigongo imesafiri kilomita nyingi, na hawa huwa hawajaribiwi, ukiwaita tu wanakuja. Wapeni amina. Mzee wa kanisa, hebu simama. Nilikuwa nakwambia hivi sio mzee wa kanisa mwaka huu, mwaka jana ndio alikuwa mzee wa kanisa. Hebu simama tu, maana sasa nimeshakupa hako kacheo. Sasa mzee wa kanisa aliyopo na yeye atasimama. Hebu wapungie.
Mzee wa mkuu wa msafara sasa. Jamani, si mna mambo yamekaa vizuri? Ubarikiwe sana. Kwa sababu ya muda, mchana niwakumbushe tuwahi sana, tutakuwa na mkuu wa wilaya. Alikuwa ananiuliza nije saa ngapi? Nikampa muda, akamwambia sisi tumejipanga na yeye yuko vizuri. Jamani, mpeni amina huko aliko. Kwa hiyo mchana tutapata fursa ya kuabudu pamoja na mkuu wetu wa wilaya hapa ili atuairishie programu zetu za siku hizi tatu za moto za semina. Mimi hapa ni mwenyeji, sitaji kujitambulisha sana, mnanifahamu, nimelelewa hapa, nimesali hapa, nimefundishwa hapa, kila kitu ni hapa hapa. Ukitaka kunielewa vizuri usiende kokote, njoo uulize watu wa hapa. Ukiwauliza who is Mlekwa, watakwambia Mlekwa ni nani. Haleluya. Siende pengine, ukitaka kujua mimi ni mtu wa aina gani unakuja hapa. Hapa ndio nyumbani. Maana watu wanaenda kuuliza pengine, nenda kule alikotoka mtu kaulize. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya muda, niruhusuni niingie kwenye ibada ili tupate fursa ya kwenda kupumzika. Tuombe. Kamilifu na mtawala wa milele, ikiwa liko sifa njema yoyote, ikiwa liko jambo zuri lolote, wazo lolote, Bwana Roho wako Mtakatifu akaiongoze ibada hii. Kila aliyekuja kwenye ibada hii asiondoke kama alivyokuja. Watu walipokuja kwenye mlima wako mtakatifu waliondoka na nuru ya uso wako. Kutana na kila hitaji la mtoto wako. Neema yako ikatoshe, kwa kuwa utanitumia tena zaidi ya ulivyowahi kunitumia maeneo mengine. Maana wewe ni Mungu unaowatumia watu walio tayari. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nina kazi moja ndogo. Hebu tupunge mkono tunaosema mkutano wetu umekaa vizuri, umefana, umekaa vizuri. Sio lazima mambo yote yawe kama unavyotaka wewe, lakini sisi tunayaona yameenda vizuri. Sema amina. Mwanasayansi wa karne ya 19 naam 18 anaitwa Isaac Newton. Aliandika kanuni tatu za mwendo. Nisikilize vizuri. Naelewa Wasabato huwa mnajua yote. Yaani ukianza tu anataka kuzungumza hiki. Lakini naomba tu nisikilize hata kama unajua yote. Maana kati ya mtu ambaye hatafanikiwa kabisa ni yule asiyesikiliza. Mwanasayansi wa karne ya 18 kwenda 19 anaitwa Isaac Newton. Alitoa kanuni tatu za mwendo, akaziandika kwa lugha ya Kilatini kipindi kile, na leo wanazisoma hata Watanzania. Kanuni yake ya kwanza nitaizungumza hapa kwa hiki kinachoenda kukifanya. Inasema kitu chochote kitaendelea kuwa katika hali ya mwendo sare au utulivu mpaka kimeingiliwa na kani kutoka nje kubadilisha hali hiyo. Kwa lugha nyingine, hiki kibweta kitaendelea kuwa hivi hivi katika hali yake ya utulivu au kiwe kwenye mwendo mpaka kimeingiliwa na kani kutoka nje kubadilisha hali yake ilivyo. Kwa lugha nyingine, jengo hili litaendelea kuwa hapa hapa kwenye hali yake ya utulivu mpaka limeingiliwa na kani au nguvu kutoka nje itakayoweza kubadilisha hali hii. Nguvu inaweza ikawa upepo, nguvu yawezekana likawa tetemeko, nguvu yawezekana yakawa mawe, ndiyo yanaweza yakabadilisha hali hii. Kwa lugha nyingine, mambo yanavyotokea hayatokei tu, mambo yanasababishwa kutokea. Sema amina. Mambo huwa hayatokei tu, mambo huwa yana kitu cha kusababisha yatokee. Ukiona mke wa mtu amependeza, hajapendeza tu kwa bahati mbaya, kuna kani kutoka nje imemfanya apendeze. Sema amina wewe. Kimwona mume wa mtu amependeza, anang'aa vizuri, usizani imetokea kwa bahati mbaya, kuna kani kutoka nje imefanya mambo yaende hivyo. Ukiona kanisa limewekewa vigae, halikuwekewa tu, lazima waweko watu, lazima wawepo wasukumaji, yawezekana wapo watu wanaosababisha mambo kutokea, na kadiri wanaosababisha mambo kutokea wanavyoongezeka, ndivyo maendeleo yanapatikana. Kwenye familia yoyote ile, ikiwa watatokea watu wengi wanaosababisha mambo kutokea, familia ile hukua. Kwenye kijiji chochote kile, ikiwa watapatikana watu wengi wanaosababisha mambo kutokea, kijiji kile kitakuwa. Kwenye kanisa lolote, wakiwepo watokezaji wa mambo wengi, wengi wanachipuka, wanachipuka, ndipo jumla ya ufanisi unatokea. Usione mkutano huu umefanyika, kuna kani kutoka nje.
iliyosababisha mambo haya yafanyike. Si useme amina? Sasa sisi kiroho tunasema kani ya kwanza kutoka nje ni kani ya nguvu ya Mungu. Sema amina. Sasa unapoona mambo yanatokea hapa, ujue kuna vitu vilipangwa, kuna mipango iliratibiwa. Na nilikuwa nafuatilia na wauliza, mbona mkutano wenu unaonekana kama una gharama kubwa, mmetoa wapi gharama? Kaniambia eti mlikuwa mnachanga ngapi? 3,000. Kasema inawezekana 3,000 mkafanye mkutano kama huu. Kasema 3,000 tu. Lakini nikakumbuka kuna msemo unasema jifunze kufanya mambo makubwa. Yani jambo dogo ulifanye kwa mbinu kubwa kubwa. Yaani una kitu kidogo lakini unakifanya kwa ukubwa. Na ninafahamu mimi nimesimamia event nyingi. Nikawauliza, hivi kweli hamudaiwi? Sisi tunaoshughulika na event tunajua. Kaniambia kama kuna mapungufu pungufu. Hebu sema pungufu. Kasema kitu gani tena sasa mapungufu tumekuja hapa? Kaniambia kuna mapungufu pungufu hivi ya vihela vidogo sana. Na nikasema kwa kuwa tunajifunza ATAPE kwamba ukikuta jambo kuna changamoto lazima uingie kwenye changamoto. Wale mliosababisha mambo haya kutokea, mliochanga, mliopoteza, mliotumia muda wenu, watu waliokuja hapa, waliosababisha jambo hili litokee, mubarikiwe mpaka watu wakashangae. Nahitaji watu 50 tu hapa, wasio waoga. Watu 50 waje hapa mbele. Mimi ni wa kwanza. Mimi nilishasema kwenye kazi ya Mungu niko front line. Niko front line, si unipe amina. Barikiwe sana. Watu 50, hatutaki kusumbua sana. Watu 50. Barikiwe. Watu 50 tu. Madam Lecho barikiwe sana. Watu 50 tunaingia kwenye front line. Watu 50 tu. Nimesema Stella huwa ananiambia kwamba ni mzee wa KK 3. Watu wanalalamika, kulialia, kunungunika, halafu na kufanya nini? Kulalamika. Lakini washiriki wa kanisa hili ni watu wa WW3. Sema amina. Wanabarikiwa, wanatiwa moyo na wanafarijiwa. Sema amina. Washiriki wa WW wanakuja hapa, lakini wa KK wataanza kusema wanaenda kutuambia nini? Nataka watu 50. Na kule nje unaweza ukajizima data ukasema mtandao huko haushiki, lakini naamini frequency unazipata. Sasa unaweza usije tu, wala usizani utakuwa salama sana. Barikiwe sana madam. Barikiwe sana. Bado naona watu ni wengi. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Nahitaji watu 50 tu. Watu 50 tu. Barikiwe mwalimu. Tunakusubiria. Usijizime data kwamba hili jambo halikuhusu. Kuna mambo yanakuhusu. Mimi nishawaambia maisha yanakuhusu. Maisha. Usijizime data. Maisha yanakuhusu. Hilo ni la kwanza. Jambo lingine, mbingu inakuhusu. Mbingu. Kuna watu walishasema mimi mama, mimi mama, mimi mama. Hebu sema mimi mama. Mimi mama, maisha mama, maisha ni mama. Yanakuhusu maisha. Mbarikiwe sana. Jamani, simuwape amina hao wanaokuja. Bujashu, niambie tumefika wangapi? Niambie tumefika wangapi? Barikiwe sana. Niambie tumefika wangapi? Tunataka tumalize hii kazi hapa. Tunakusubiria na huwezi ukatoka hapa hujabarikiwa. Wako bado watu 30 na naona kutano ni kubwa. Roho ananiambia kuna mtu amejizima data. Washa data. Kuna mtu Roho ananinongoneza kuna mtu amejizima data, nadhani hili jambo halimuhusu. Jambo hili linakuhusu. Njoo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Umefika wangapi? Unaniongezea namba? 21. Bado. Bado. Ubarikiwe madam, ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Mimi nilishasema kwa maana sionei haya michango, kwa kuwa ni uweza unaoleta maendeleo kwenye kanisa la Mungu. Paulo anasema ionei haya injili, mimi sionei haya michango. Ubarikiwe sana. Tumefika wangapi? Tunaendelea kuongeza. 20 ngapi? 23. Bado kuna mtu fulani bado. Mama White anasema hubiri gumu kabisa kuhubiri ni hubiri la utoaji. The hardest sermon to preach. Kutoa. Na mimi nilishawaambia neno pato lina herufi mbili tu, pata, toa. Hebu sema pato.
Sema pato, halafu sema pata, halafu toa. Ole wako upate pato usitoe, utaona. Yaani wewe ukitaka kuona shida ya pato, kaa nalo usitoe. Wamefika wangapi? 28. Bado kuna mtu ana pato hataki kutoa. Kuna mtu anapata ila hataki kutumia, toa. Barikiwe sana, barikiwe sana Fodia. Barikiwe. Bado kuna mtu bado kuna mtu amejizima data. Mtandao wa Yesu huko unatembelea, unawasha data za watu. Sema amina. Kuna mtu amejizima data anasema hili jambo halinihusu, hili halinihusu. Kuandaa tukio lolote ni kazi. Hilo kae unalijua. Kuna mtu anakuja, tunakusubiria. Tumefika wangapi Bujashi? 29. Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Barikiwe sana Twenda. Barikiwe sana. Na katibu Lecho Twenda ameniambia umalize umpelekee fomu ya kujiunga. Atwenda mwana ATAPE kindakindaki, mpeni amina. Nitumia message kwamba lazima uhakikishe fomu inapita hapa. Sisi tena tukishaelewa mambo wataka kukaa nyuma. Barikiwe sana. Bado kuna mtu mmoja ambaye anadhani kwamba atakuwa salama wakati anapato. Bado kuna mtu mmoja ambaye anasema nene jane bana jane. Jane. Usije ukawa kama yule jamaa alipokufa. Ngoja niache hapo hapo msije mkasema umeanza. Ubarikiwe madam, ubarikiwe sana. Tumefika wangapi? 30. 30. Sasa ili tufanye ni kundi la kwanza. Hili ni kundi la ngapi? La kwanza. Sisi tuna kazi moja tu ya kumtolea Bwana 10,000 10,000 tu tunamaliza. 10 10 tu. Weka ahadi yako hapo tunamaliza. Shirinde yuko wapi sasa anayekusanya? Kundi la kwanza tunaweza kumuona Shirinde hapo na hatujaandikwa, tungeandikwa. Nataka niite kundi la pili. Wewe uko kwenye kundi la kwanza usirudi, unayekuja mwenye kasuti ka siku za mwisho kaliko shonwa na fundi makini, mpeni amina. Andika tu jina kama hauna jioni, kwa sababu mkutano huu mobilization yake inaenda mpaka jioni. Kwa hiyo ubarikiwe sana. Katibu, endelea kuratibu mambo yaende vizuri. Tunatoa ngapi kwenye magurupu huko? Ni hela kila siku tunatoa. Tuje tushinde ku offset jambo hili kubwa hili ambalo limetuheshimisha. Kila mtu anauliza huko kwamba hivi Muganza waga iko wapi? Kwa namtumia katibu mkuu wa ATAPE Taifa Madam Janet Senkondo yule. Ananiambia mwenyekiti, hii Muganza iko wapi? Kaambia ni Chato. Sasa ili kundi mnipe busara, nataka niite kundi jingine. Mnaweza mkasogea huku. Naita kundi jingine. Kundi jingine. Naita kundi jingine. Nahitaji watu 30 kundi jingine. Njoo hapa. Njoo tu hapa watu 30 kundi jingine. Ubarikiwe sana, ubarikiwe mama, ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Njoo, barikiwe sana Mama Suzu, ubarikiwe sana. Kundi jingine, naita kundi jingine. Kundi jingine, sogea, shiriki. Yaani ukishapata toa. Hii kazi ni njema. Haiwezi kabaki melala tu hivi tukasema watu wa Mungu ni njema. Unaona Sifa International Media, Madam Stella, mesafiri kutoka Mwanza. Na timu yako na Good Luck wamekuja hapa. Inahitajika nguvu, mobilization kubwa. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe. Usikae kimya, vunja ukimya. Usikae kimya. Hautakaa salama. Wakati kazi ya Mungu inaenda mbele, wewe unakaa kimya. Kaa tu, baki tu kwenye ukanda wa faraja. Sisi wanaokaa kwenye ukanda wa faraja huwa tunawacha tu. Ubarikiwe sana. Simeo mwana ATAPE kindakindaki. Barikiwe sana. Ubarikiwe unapokuja, ubarikiwe. Barikiwa sana. Ubarikiwe sana. Njoo. Hili kundi na shilingi 5,000 5,000. Sogea. Unaweza ukaanza kuweka hela hapo shilingi 5,000 5,000. Mapungufu haya yaliyopokea tuyamalize kabisa. Maana tulikuwa tunafanya kwa mara ya kwanza tuna initialize. Tumegundua mwaka kesho tutakuwa na mkutano mkubwa. Na Madam Lecho sasa uwe una 25 mkutano wa ATAPE unakuja Chato. Maeneo ni mawili tu, ni Muganza au Buseresere. Unaangalia kama Muganza wanaweza kuleta mkutano hapa, unaona, si unaona wameshaanza kuweza sasa. 25 unakuja wilaya ya Chato. Sasa utaenda wapi?
Inawezekana Mganza ndio kaja hapa mkutano wa jimbo hapa. Sasa hizo ni credit pia zimeanza kwenye ahadi hapo. Amen. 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 Nimebadilisha huo wimbo, nimebadilisha, nimeufuta. Tumeshawasha moto tu. Tumeshawasha moto, hatulegei, hatulegei, twasonga mbele, twende moto, hatulegei, hatulegei, twasonga mbele, mtaa wa Mganza hatulegei, hatulegei, hatulegei. Ni kwa master wa kujitegemea. Tunaye mchungaji sasa hapa nilikuwa nataka nimwimbemo na mchungaji Malima angalau niingie kwenye record. Lakini sasa key imekataa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yana wenyewe. Basi mbarikiwe sana. Kila mmoja ataona sehemu anayoweza akaziba pengo ili kazi ya Mungu ikae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakusanyaji sasa mnaweza mkaenda kwa nyuma pale ili tuingie kwenye neno la uzima, halafu twende tukapumzike. Mtaniomba tu kwa sababu ya muda nipatie dakika takriban 20 mpaka 30 ili niweze kuingiza kuleta kitu ambacho Roho wa Mungu amekusudia tutoke nacho kwa siku ya leo. Kabla sijaanza, leo ninasimama hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa huduma binafsi Mchungaji Paulo Shigela ambaye amekuwa akituhudumia hapa. Kutokana na dharura zilizo nje ya uwezo wake, alipigiwa simu leo asali Bukoba. Askofu wa jimbo letu la Magharibi mwa Tanzania Daktari Robson Nkoko atakuwa na mwenyekiti wa ATAPE Taifa ndugu yetu Onesimus Thomas Nyaruba, watakuwa kwenye programu ya kuchangia ujenzi wa shule ya Kamzola ambayo ni shule itamilikiwa na kanisa letu la Waadventista wa Sabato kwa programu inayoanzia makanisa ya Bukoba mjini. Lakini kutakuwa kuna jambo mahususi. Mtakumbuka kwamba kulikuwa kuna mawazo ya kuanzisha field mpya. Na mimi ni muumini kabisa, hata ukiniuliza je, unataka field mpya awepo askofu wa jimbo kuu la wapi, nitasema ndiyo naitaka. Mimi uniulize asubuhi, ukija jioni nakwambia naitaka, wawepo watu wasiwepo kwenye kimya, nasema mimi binafsi ninaitaka ili huduma isogee. Sema amina. Kusafiri kilomita nyingi ikiwa tu mitaa inatengwa, kwa nini huduma isisogee? Kwa kuna maandalizi ya kuanza kulitekeleza hili wazo, na maandalizi hayo ndiyo amemfanya mchungaji Paul Shigela aende Bukoba. Leo watalonchi rasmi, atatangazwa rasmi kuwa coordinator wa eneo dogo la Kagera Chato, ambao wataratibu ili vigezo vya Kagera Chato kuwa field vitimie. Jamani, tuseme amina. Sasa yeye ndiyo muhusika usuli, muhusika kweli, asingeweza kutokuwepo. Wangapi wanasema hiyo ni habari njema na sisi tunaiombea kimoyomoyo, halafu aseme amina. Field zinaanzaga hivyo hivyo. Vigezo vipo, wachungaji wataendelea kuvisema, lakini jambo hili linataka sisi washiriki tulivae, tulibebe ili huduma itusogelee. Kuna watu walikuwa wanaenda kupiga picha kule conference tuko Kigoma, wanasema namshukuru Mungu leo nimefika makao makuu ya jimbo. Ana post mpaka anasema jamani, mpaka anapiga ana post, yani kufika tu ofisi kuu mpaka anatutumia taarifa kwenye group, hii ndiyo West Tanzania Conference. Changamoto najua hapo ni umbali.
Kwa hiyo kazi hiyo ndo ameenda kuifanya. Nimesema hivyo ili usiseme alitoroka, watoto wa mjini, alikula winga. Ni maelekezo, na sisi kanisa letu tunajua linatoa juu kuleta chini, lakini wakati huo huo linatoka chini kwenda juu. Mwenyekiti wa ATAPE Taifa alisema niwasalimie sana. Amenieleza atapata muda aje kuwatia moyo. Anasema yuko pamoja na jambo hili, limekuwa ni jipya kabisa kutokea Mganza. Mwamko wa ATAPE umekuwa ni mwingi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa twende kwenye somo la leo. Somo la leo nilipokuwa nawaza kwamba tutalipa kichwa gani, hata Stella aliponiuliza kwamba somo linasemaje, nikaanza kukosa kichwa cha somo. Lakini somo la leo linaisema mziba mapengo, the gap filler. Mwambie jirani yako, mshike mkono. Je, muulize swali, mshike mkono, muulize je, muulize tena je, wewe ni mziba mapengo? Kama anaelekea kuelewa uso wake, kama haelewi muulize tena je, wewe ni mziba mapengo? Kama anaelewa apunge mkono halafu aseme amina. Yohana wa 3:1 fungu la 2, msomaji. Yohana wa 3:1 fungu la 2, msomaji tafadhali sana. Anayeweza kusoma Biblia, Yohana wa 3:1 fungu la 2. Barikiwe sana mchungaji, mngempa hata kisemeo. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Hebu mwambie mtu ufanikiwe. Mwambie jirani yako ufanikiwe. Yohana anasema mpenzi, naomba ufanikiwe. Ingekuwa leo tungesema naomba ustawi. Tungekuwa leo tungesema naomba upate success, upate mafanikio. Na ninafurahia Yohana anasema katika mambo yote. Kwenye chama cha ATAPE tunazungumzia mafanikio, hatuzungumzii hela. Naomba nielewe sana. Tunazungumzia ustawi, tunazungumzia prosperity, tunazungumzia success, tunazungumzia ustawi. Na tunapozungumzia ustawi usikimbilie kwenye fedha. Na ndio maana watu hawahudhurii wengine mikutano yetu. Wengine wana allergy na mambo ya hela. Wakisikia hela wanafanya hivi. Nataka nikwambie, Biblia imeandika neno fedha mara 2300. Kama Wasabato mnavyosema siku 2300 za unabii. Na neno hela limeandikwa, mambo ya fedha yamezungumzwa zaidi ya mara 2300 kwenye Biblia. Lakini Yesu kati ya visa vyake, zile parables zake 38, parables 16 zimezungumzia fedha na mali. Kwa tunapozungumzia success, tunapozungumzia kufanikiwa, lazima hela tuiguse, sema amina. Lakini hatutazungumza hela tu. Tunapozungumzia mafanikio, tunaenda mbali zaidi ya hela. Na mtu mmoja akasema kuna mambo matatu naomba uende nayo leo. Kuna ukuaji, kuna maendeleo na kuna ustawi. Ikiwa ulikuwa na duka moja ukaongeza la pili, wewe umekuwa, umegrow, hujafanikiwa bado. Narudia, ikiwa ulikuwa ulikuwa unalipa mshahara wa milioni 1, sasa unalipa 1.5, bado hujafanikiwa, umegrow, kuna ongezeko tu. Kwa hiyo tunapozungumzia mafanikio sio ukuaji. Na mtu mmoja akasema, ikiwa sasa kwenye ukuaji utaweka nidhamu, naomba unielewe kidogo. Unaweza ukawa na ukaongeza duka lakini hauna nidhamu. Unaweza ukapanda cheo lakini hauna nidhamu. Unaweza ukafanya yote lakini hakuna discipline, hakuna nidhamu, hakuna ethics, miko kwenye kujali mambo yale. Mtu aliye na ukuaji halafu akawa na nidhamu, tunasema huyo ame progress, ameendelea. Hajafanikiwa bado. Narudia, ukiongeza kipato umekuwa, Ukikua ukaongeza nidhamu. Maana kuna watu wengi leo unawasikia wamepanda juu, kesho wamerudi chini kwa kuwa hawana nidhamu. Na wanasema biashara zilizoanzishwa leo, research zinaonesha, mfano zitakazoanzishwa leo, mwaka kesho zitakuwa hazipo. Na wanasema kati ya watu ambao ni fragile, yani yani na ustawi wao, ukuaji wao haueleweki, ni wa Afrika wengi, kwa sababu wanapokuwa wanaacha kuweka discipline, wanarudi chini. Akienda majini akapata samaki, ziwa likatema, anajua amekuwa, kwa hiyo anatafasiri ndio ustawi, anasahau kuweka nidhamu kwenye fedha, anasahau kuweka nidhamu kwenye usimamizi. Kesho anakuwa maskini wa kutupwa. Ukishaweka ukuaji, ukaweka na nidhamu, halafu ukaweka ubinadamu, ukaweka mambo ya kiroho, ukaweka maadili, ukaweka utu wa watu, ukawajali watu, sisi tunasema umestawi. Sema amina. Kustawi sio kubaki tu na hela kwenye benki account ukifa. Baada ya wewe kufa, unabaki watu wanasema nini? Watu wangapi uliwaenrich? Watu wangapi uliwasaidia kwenye maisha? Kuna vitu viwili, naomba nazungumzia ustawi hapa. Kuna kitu kinaitwa qualities in life na quantities in life. Kuna qualities za maisha, kuna vitu vya ubora kwenye maisha na kuna watu wana vingi kwenye maisha, wana quantity, wana magari, wana nyumba, wana fedha, wana material possession, wanamiliki material, lakini wale watu hawajamiliki quality. Wanasema ukimiliki vitu utakuwa na marafiki, na siku vikiisha marafiki wanaondoka, lakini ukimiliki quality, utu wema, uliwatendea watu, uliwekeza kwa watu, una miradi ya kijamii, uliwatendea ndugu wengine, wewe unakuwa na wafuasi, hautakuwa na follower. Tunapozungumzia ustawi, hatuzungumzi fedha ulizonazo kwenye benki account, hatuzungumzi yale majumba tulionayo, hatuzungumzi tu ile prosperity yako na kujidai kwamba nina fedha. Nazungumza kugusa ubinadamu wa watu wengine, ili hata usipokuwepo ubaki una impact kwenye maisha. That is ustawi. Success. Walisomwa. Na leo nataka nikupe mtu mmoja aliyekuwa na success. Kitabu cha Luka 21. Kitabu cha Luka 23 anzia fungu la 51. Kitabu cha Luka 23 anzia fungu la 51. Niende kwa spidi kidogo kwa sababu ya muda. Rekebisheni mic mchungaji. Anzia 50 Luka.
Anasema,
Ndio.
na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu.
Ndio. Hiyo ndigirigi jo ina shida gani? Ndio. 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 Endelea. Yes. Ndio. Barikiwe sana. Biblia inaandika mtu mmoja jina lake Yusufu. Yohana amemwandika, Luka naye amemwandika. Yohana 19 fungu la 38. Nisomee pastor, nataka tupate kitu fulani. 19 fungu la 38.
Yohana 19.
Fungu la 38.
Nasema, hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya.
Ndiyo. Naomba usikilize sana. Waandishi wote wa Injili wamemwandika Yusufu wa Arimathaya, hilo uweke kichwani. Lakini namna walivyomwandika, wamemwandika kwa utofauti tofauti. Luka alivyomuelezea Yusufu wa Arimathaya ni tofauti na Yohana alivyomuelezea Yusufu wa Arimathaya. Sikiliza Yohana anavyomuelezea.
Hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwaminifu mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Endelea.
Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo, naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta mchanganyiko wa manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautoa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Naye pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu.
Ubarikiwe sana. Somo letu tumesema linaitwa nani? Mziba nani? Mziba nani? Mziba nani? Mziba nini? Kisa cha Yusufu Arimathaya. Nataka leo uchukue noti kidogo. Waandishi wote wa Injili wamekiandika. Hilo uliweke kichwani. La pili, Yusufu Arimathaya hajawahi kutajwa kokote mpaka kwenye mazishi ya Yesu. Yohana, waandishi wote wanakubali kwamba Yusufu Arimathaya alitoka mji wa Almasi, mji wa Arimathaya, ambao kwa kweli ukifika leo Israeli hautakuta mji unaoitwa Arimathaya. Hata watu wanapo wale watalii ukiwauliza Arimathaya ilikuwa wapi, hawasemi vizuri. Lakini wataalamu wanasema mji wa Arimathaya ndio ulikuwa mji wa Rama, Efraim, ambako alikimbilia Daudi wakati anatafutwa na Saul. Na mji wa Arimathaya unasema ulikuwa mji wa milima milima, ni kama maili 20 kufika mji wa Yerusalemu. Na Biblia inasema Yusufu Arimathaya na Nikodemas hawa ni baadhi ya wanafunzi wa Yesu waliomfuata Yesu kwa siri. Angalau Yohana alizungumza Nikodemo alivyokwenda kwa Yesu usiku. Yusufu Arimathaya hakuwahi kujitokeza hadharani kuambia watu yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Mama White akiandika kuhusu kwenye kitabu cha Desire of Ages kwenye sura ya 80 kwenye kaburi la Yusufu. Nampenda sana Mama White. Hajaandika kwenye kaburi la Yesu, kwenye kaburi la Yusufu. Maana yake kuna mtu hapo aliyezikwa ni Yesu, lakini kaburi lilikuwa la Yusufu. Biblia inasema Yusufu Arimathaya alikuwa ni mtu tajiri. Biblia ya Kiingereza inasema alikuwa na wealth. Kuna tofauti kati ya wealth na richness. Wealth kwa Waingereza wao wanasema ni mtu ambaye anamiliki vitu. Unaweza ukawa rich but not wealth. Ukiwa na hela kwenye account wewe ni rich. Ukiwa na hela mfukoni wewe ni rich. Ukiwa na hela ndani wewe ni rich. Wewe sio wealth, kwa sababu moto ukija hela zako zinaswagwa. Huyu alikuwa ni wealth, alikuwa na mali, alikuwa na asset, Yusufu Arimathaya. Lakini Marko anaandika anasema huyu alikuwa ni mjumbe wa baraza la Sanhedrin, lile baraza ambalo lilikuwa na wazee 70 na kuhani mkuu ni wa 71. Baraza hili ndio kilikuwa chombo cha juu kabisa cha Wayahudi kwa ajili ya kufanya maamuzi mbalimbali yanayohusiana na sheria ya Musa. Sifa za kuingia kwenye baraza hili, msikilizaji, sifa ya kwanza, unapaswa kuwa ni aidha Farisayo, umesoma sheria, unaelewa, lakini uwe kiongozi. Kwa hiyo Yusufu Arimathaya kichwa kilikuwa kinaingiza frequency. Hebu sema kichwa kilikuwa kinaingiza frequency.
Kichwa kilikuwa vizuri. Yusufu Arimathaya alikuwa na uwezo, na Biblia inasema, waandishi wanasema alikuwa ni mtu wenye kuheshimiwa. Kwa lugha nyingine, alikuwa na influence kwenye jamii, alikuwa na mvuto, alikuwa anafahamika kwa Pilato, alikuwa anafahamika kwa watu, ni mtu ambaye alikuwa anajua ana keshi. Yusufu Arimathaya. Biblia inaandika inasema, Mama White akiandika kwenye sura ya 80 kwenye kitabu cha Desire of Ages kuhusu in the tomb of Joseph, kwenye kaburi la Yusufu, anaandika wakati Yesu anakufa ile siku ya Ijumaa, na watu sasa walikuwa wanashangilia. Kumbuka watu walienda, shetani akaweka mfumo mle ndani, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Baadaye Yesu alipo anaelekea kufa ile jioni jioni, watu wote wakapata ukimya, wakapata huzuni. Baadaye jua mnaambiwa lilitiwa giza, pakatokea tu ikawa ni giza. Kila mmoja akarudi nyumbani ni wabaridi. Kila mmoja akaenda anajua Yesu amemuonea. Kila mmoja akajua kwa nini tumefanya hivi. Mji wa Yerusalemu ukawa kimya, na mji wa Yerusalemu ni mji ambao ni mji wa maboma. Bahati nzuri mpaka leo ukifika utaingizwa kwenye Yerusalemu ya kale. Tulipata fursa ya kuingia kwenye mji ule, lakini nilipata fursa ya kwenda kwenye kaburi ambalo Yusufu Arimathaya alichonga. Biblia inaandika inasema, Mama White anaandika, baada ya watu kuondoka wana huzuni, aliyebaki mwanafunzi pale Yohana na wale wanawake. Petro amekula winga. Petro ameshalala mbele. Petro ndio wazee wa kanisa wa baraza la Yesu, alishalala mbele siku nyingi. Akabaki mwanafunzi mmoja anaitwa Yohana. Yohana hana influence, hana mvuto. Pilato hamjui. Yohana hawezi kusema lolote kwa watu. Yohana ana wazo kwamba natamani Bwana wetu azikwe kwa heshima, Yesu awe na honorable, mazishi yake yawe ni honorary, yawe ni mazishi ya heshima. Lakini afanyeje? Tunaambiwa ilikuwa ni kawaida watu, kesi ya Yesu ilikuwa ni uhaini dhidi ya serikali ya Kiroma. Kwa hiyo hakupaswa kabisa kuzikwa kwenye kaburi la heshima. Alipaswa achukuliwe akatupwe kwenye maeneo wanaozikwa criminals, watu wahalifu. Na Yohana sio mtu mtaalamu wa sheria, hawezi kwenda kusimama kwenye Sanhedrin, hawezi kwenda kusimama kwa Pilato. Wale akina Mariamu, wanawake wale mashujaa, Mariamu wa Magdalena ambao mnamuita Mariamu wa Magdala. Na bahati nzuri tulipokuwa tunaenda Galilaya, tulifika Magdala. Yule talisi akatuambia simama kidogo hapa niwaoneshe, tumefika kwenye mji wa Magdala. Huu mji ndipo alikuwa anatoka Mariamu. Yaani kuna watu kwenye maisha mahali walikotoka ndio yameungana na sifa zao. Yusufu wa Arimathaya, Mariamu wa Magdalena, Yuda Iskarioti. Iskarioti ni mji nao, sio kwamba ni baba yake. Yusufu Arimathaya anapofika pale, Yohana anasema nafanyaje sasa? Watu wametawanyika. Utasoma kwa muda wako uone hicho kisa Desire of Ages kwenye kaburi la Yusufu. Watu wote wameondoka, wana huzuni, giza limetanda. Wanafunzi wa Yesu tumaini limekwisha. Wanasema Yesu yule tulikuwa tunamtegemea, yule aliyekuwa anaponya wagonjwa, yule ambaye pepo zilikuwa zinamtii, yule aliyekuwa anaamsha watu wafu wanafufuka, yule kila mmoja ni kimya. Kila mmoja ni kimya. Nyinyi wenyewe ni mashahidi wakati tumefiwa hapa na rais wetu, kila mmoja alikuwa kimya. Iwe Yesu aliyekuwa anafufua wafu, kimya. Yohana akabaki ile jioni. Na wale mafarisayo walikuwa wanajua kwamba Yesu alikuwa na triki, walikuwa wanataka Yesu afe haraka haraka msalabani, awahi kufa, kwa sababu wanajua aidha watu wataanza kuwashambulia, nguvu ya umma. Hakuna mtu ambaye haiogopi nguvu ya umma. Hata mafarisayo walikuwa wanaogopa nguvu ya umma. Kwa hiyo wanaharakisha kwamba mbona hafi? Na hata wao walishangaa wakati, kwa sababu kawaida ilikuwa ni kwamba mtu anakatwa miguu, yaani mhalifu anayefia msalabani alitakiwa awe broken, miguu ivunjwe ndio atoke. Na unabii ulisema yeye mfupa wake haukuvunjwa. Wanaenda kuwaharakisha wanajeshi wale wavunje miguu, anakuta Yesu tayari alishakufa. Wakashangaa, inawezekanaje mhalifu msalabani anakufa kwa masaa 6? Kilikuwa ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kila mtu, mbona amewahi kufa hivyo? Wakamwambia soja mmoja, to prove, chukua mshale huo, choma pale ubavuni. Ile ilikuwa ni, usidhani alitupa tu bila maelekezo. Alitupa maelekezo kutoka kwa wazee wa sheria, watu wa baraza la Sanhedrin. Kuhani yule jamaa soja akarusha, ndio mnaambiwa ilitoka damu na nini.
Damu na nini? Ikawa ni proof kwamba Yesu amekufa. Yohana na wale wanawake wanamwangalia Yesu ameinamisha tayari uso. Mwili wake na macho yake yamejaa damu. Yohana na wale wanawake wanasema tunafanyaje? Hivi Yesu anakuja kutolewa hapo msalabani, aenda akatupwe kwenye makaburi ya criminals. Na kati ya watu wanaoheshimu makaburi ni Waisraeli. Waisraeli ni wazalendo. Sisi tu ndo hatuna uzalendo. Ndio maana hata Yusufu alipokufa aliwaambia, ninaamini kwamba Mungu atawaijiria. Tafadhali msinizike kwenye nchi ya wapagani ya Wamisri, ondokeni na mifupa yangu. Na Musa wakati anaondoka alikuwa amebeba mifupa ya Yusufu the whole journey. Watu wenye akili wanaelewa hata baada ya kufa uthamani wa mili yao. Mifupa ya Yusufu ilikuwa imebebwa na Musa. Musa alipomaliza akamkabidhi Joshua, kwa sababu kaliwaelekeza kwamba naamini Mungu atawaijiria, naomba mifupa yangu isibaki hapa Misri. Na naona kama lilikuwa ni wazo la Mungu, maana wa Misri kama angefia pale Yusufu, tulifika Misri hawa hata yale mapiramidi wanasema sio ya Waisraeli, ni ya kwao. Ingekuwa Yusufu amezikwa Misri, wangepotosha mambo mengi, lakini alitoa maelekezo, mifupa yangu nyumbani. Wanasema hivi Yesu, na kuna eneo ukifika kwenye mlima wa Mizeituni kuna makaburi wanaozikwa pale, ni gharama kwenda kuzikwa. Hapo hapo Yesu kwenye bustani ya Gethsemane alipokuwa anaombea, pembeni kuna eneo la makaburi, kuzikwa pale ni gharama. Waisraeli yani wako makini kwenye namna wanavyohitimisha safari ya mwisho. Yohana anawaza hivi, master kweli anaenda kutupwa kweli kwenye makaburi ya criminals. Wakati anawaza hivyo, hana elimu ya kumkabili Pilato, hana elimu ya kuwashawishi hawa watu wa baraza la Sanhedrin. Pale pale mziba mapengo anatokeza. Sema amina. Yusufu Arimathaya. In that emergency, Mama White anasema in that emergency Mungu akamtokeza Yusufu Arimathaya. Na Mama White anaandika Yusufu Arimathaya alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, ila alikuwa hataki kuonekana hadharani kwa sababu alijua yeye ndo alikuwa anamtetea Yesu pamoja na Nikodemo kwenye baraza. Ilitakiwa Yesu awe amekamatwa siku nyingi, lakini hawa ndio zilikuwa bode mbili ambazo zinakataa, na kwa sababu alikuwa na ushawishi, alikuwa anaheshimika, hela ilikuwepo, kichwa kilikuwa makini na Nikodemo. Kwa hiyo hata siku anapitisha shauri la kumkamata, Mama White anasema Yusufu Arimathaya na Nikodemo hawakuwemo kwenye baraza la Sanhedrin. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha utawakuta maofisini kule, usianze kuwarushia kidole. Pengine Mungu amewaandaa kwa muda. Sema amina. That is a time Mungu ataakti. Ingekuwa leo angesema unaona huyu Yusufu Arimathaya hana kitu, jitokeze hadharani, sema waziwazi. Mungu alikuwa amemspare kwa siri, mule ndani anamwandaa. Biblia inasema aliondoka yeye. Jambo la kwanza nalipenda kwa Yusufu Arimathaya, alikuwa ni jasiri, na ndio sifa ya wanaatape. Sema amina. Courage. Peke yake hata Nikodemo hakwenda mpaka kwa Pilato. Kamwambia nimekuja, taka mwili wa Yesu utolewe. Na walikuwa wameshampa taarifa za uongo Pilato kwamba Yesu unajua ni kama hajafa, hajafa, hajafa. Ndio Pilato akatuma tena askari, nendeni mkaprove kama Yesu amekufa. Baada ya kwenda Yusufu Arimathaya kuomba, na yeye alienda kumsadikisha Pilato kwamba Yesu tayari msalabani ameshakufa. Mwana ATAPE, umeitwa kusahihisha misconception. Umeitwa kusahihisha taarifa za uongo za kanisa la Mungu. Umeitwa kusahihisha namna wanavyolisema kanisa vibaya. Umeitwa kusahihisha namna watu wanavyotaka kuharibu utume. Umeitwa kusahihisha. Wewe ni mziba mapengo. Sema amina. Anapofika pale anamwambia Yesu ameshakufa. Na wanapotaka kukata miguu anakuta tayari alishakufa. Yeye mwenyewe Biblia inasema ndio alimvimba Yesu kumtoa msalabani. Mtu mwenye heshima, mtu mwenye mali, mtu anayekubalika, mwanasheria, ni reputable person, ni mtu mwenye sifa njema, anamvimba. Wakati huo Yohana anashangaa, jamani, sasa vipi? Kuna wakati maombi sawa, utaomba, lakini Mungu anahitaji mtu pale. Yohana pamoja na Yesu alikuwa anampenda mno, lakini asingeweza kuinfluence mwili wa Yesu toke msalabani Shilinde. Pamoja na upendo aliokuwa nao kwa Yesu, asingeweza kuleta mvuto, asingeweza kuleta ushawishi kuhakikisha mwili wa Bwana wake utoke pale msalabani.
Yesu anamtumia mjasiriamali tajiri huyu, anamtumia mwanataaluma huyu reputable person ambaye anaitwa Yusufu Arimathaya. Anaenda na Pilato anamwambia, anawaruhusu. Wakati Yohana anashangaa shangaa, Mama White anaandika, anatokea Yusufu Arimathaya tayari ana karatasi, oda tayari imekubaliwa kwamba Yesu atolewe msalabani. Na wakati anamchukua mwanaume anamvimba, anamtoa msalabani, Mama White anaandika Yusufu Arimathaya alilia alipoona mwili wa Bwana Yesu ulivyochafuka na damu, alipata huzuni nyingi. Anaingia Nikodemu naye amebeba zile manemane, udi, na yeye alikuwa na keshi. Tunaambiwa ule udi ulikuwa ni paundi 100 kwa sasa. Paundi 100 ukiziconvert kwa sasa hivi zilikuwa kama USA dola 150,000 mpaka 200,000. 200,000 kwa USA dola 200,000 ukazizidisha sasa hivi kwa shilingi 2,300 ni kama milioni ngapi? Milioni 46. Na sio milioni 40, zinakaribia kuzidi. Yale manemane yalikuwa ni mazishi ya heshima. Wakati huo wanashangaa, Mama White anaandika anasema, walipofika pale Yusufu Arimathaya alikuwa ni plana, ni mtu wa mipango, alikuwa alishaandaa kaburi, na wataalamu wa theolojia wanasema ni kama Yusufu Arimathaya alikuwa anamzidi Yesu miaka 8 hivi mbele. Kwa hiyo ni kama alikuwa na miaka 41 hivi wakati Yesu anakufa. Alikuwa alishapanga tayari kwamba atakufa. Alikuwa ameandaa kaburi la gharama. Na bahati nzuri sana lile kaburi haliko mbali. Yohana anasema haikuwa mbali na pale walipomsulubisha Calvary, ndipo ilikuwepo nini? Kaburi limechongwa mwambani. Plan. Kuna watu wanaishi bila plan. Lakini ananifurahisha Yusufu Arimathaya, haishi tu according to plan. Huwa namwambia kijana wangu mmoja kwamba usiishi tu kulingana na mpango. Plan in the plan. Panga kwenye mpango. Mpango alikuwa azikwe yeye. Maelekezo kutoka mbinguni, anazikwa Yesu. Haleluya. Jamani, anazikwa Yesu. Anazikwa Yesu. Yesu anaingizwa kwenye kaburi. Na Biblia inaandika inasema Yusufu Arimathaya ndio aliyesukuma hata hilo jiwe. Kafunga. Wanafunzi wakaingia. Mama Aita ananifurahisha, anaandika kazi yao waliyokifanya pale wao Shilinde. Hii mikono ya Yesu ilikuwa hivi, walichokifanya ni kuikunja na kuiweka hapa na kunyosha miguu kwenye kaburi la nani? La Yusufu. Wakaondoka wanafunzi. Mariamu wa Magdala na wenzake walikuwa wanashuhudia waziba mapengo wawili, Nicodemus pamoja na Yusufu Arimathaya, mtu ambaye anasemwa alimfuata Yesu kwa siri, lakini mtu ambaye anasemwa alikuwa na fedha, mtu ambaye anasema alikuwa anaheshimika. Leo injili zote zimemwandika, injili zote zimemwandika mziba mapengo. Yusufu Arimathaya anaandikwa kama mziba mapengo aliyeingilia kati wakati wa msiba wa Yesu. Na katikati ya dhama za mwisho, katikati ya utume unapopelekwa, Mungu atainua watu kutoka kila eneo. Watakuweko watu kutoka kwenye field mbalimbali, watakuweko watu kutoka kwenye taaluma, watakuweko watu kutoka kwenye biashara, watakuweko watu kwenye serikali, ambao Bwana atawaamsha kuziba mapengo. Sema amina. Yusufu Arimathaya. Biblia inaandika baada ya Yesu hiyo skins kwa yote imeisha, hatumuoni tena Yusufu Arimathaya anatajwa, lakini tunachokifahamu ni mtu aliyeingilia, alitumia mali, alitumia mvuto, alitumia ushawishi wake kuhakikisha bwana wake anazikwa kwenye kaburi la heshima. Je, umemtengenezea kitu gani Yesu wewe kwenye familia yako? Umemtengenezea kitu gani Yesu? Kitu gani Yesu umemtengenezea ambacho kitu gani Yesu umemtengenezea ambacho kitakuwa memorable, ambacho kitakuwa ni maka, itakuwa ni alama? Umemtengenezea nini Yesu? Ndio maana kwenye ATAPE tunasema kama utakufa na unasubiria tu kaburi lako ili watu wakukumbuke mpaka waje makaburini kwako, ukuwa na haja ya kuishi. Yaani natakiwa hata kama utazikwa hapa alafu mji ukue, kaburi tuliponde, lakini watu kwenye mind tuseme yes, kulikuwa kuna mtu fulani, kulikuwa kuna mzee wa kanisa fulani, kulikuwa kuna mwimbaji fulani, kulikuwa kuna mzee na, yani mindset. Hata kama tusipoona kaburi, tunataka uendelee kuishi wakati ukiwa umekufa. Biblia inaandika kwenye kitabu cha Waebrania, wamekufa wangali wakifanya nini? Wamekufa wangali wakifanya nini? Wakinena.
Nilikuwa Kasenga kanisa la Lumumba, nikamwambia nyinyi mnaitwa jina zuri sana Lumumba. Nikamwambia unajua Lumumba hata mwili wake haukuonekana. Juzi tu ndo amerudisha jino lake. Jino. Walimsaga kwenye sulfuric acid, walimuingiza kwenye acid tindikali, akakupotea kabisa. Muuaji akaamua achukuepo kajino ta. Akasema jamaa hili lipotee. Kajino. Hata kama walimpoteza, Lumumba bado yuko kwenye vichwa vya watu. Waziba mapengo. Waziba mapengo. Mbingu zitajazwa waziba mapengo. Sema amina. The gap filler. Wakati dhambi imefanyika na mwanadamu hana tumaini tena, Biblia inaandika na Mama White anasema Mungu anauliza ni mtume nani? Ni mtume nani? Mbingu imenyamaza, malaika wamenyamaza, hakuna mtu ambaye anataka kujitoa kwa ajili ya kwenda kutufia sisi, kwa ajili ya maisha yetu. Ndipo mziba mapengo namba 1, mimi hapa. Jamani, tusiseme amina. Anasema mimi hapa nitume, naomba nikazibe pengo. Kitabu cha Ezekiel 22 fungu la 30. Hebu nisomee hapo. Biblia ya Kiingereza ndio inaandika vizuri sana. Nisome kwa Kiswahili hapo. Nani ataenda kuziba pengo? Nani ataenda kujenga mahali palipobomoka? Nisomee mchungaji.
22
22:30 Ezekiel, wakati naenda kumaliza.
anasema
Ndiyo.
22:30 anasema, nami nitakutafuta mtu miongoni mwao, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Ndiyo. Hebu rudia kidogo mchungaji. Ndiyo. Ndiyo. Bwana anauliza. Ndiyo. Barikiwe sana. Bwana alitafuta mtu miongoni ambaye atasimama kutengeneza mahali palipobomoka. Biblia ya Kiingereza King James inasema, I thought for a man who can fill the gap. Nilitafuta mtu anayeweza kujaza pengo. Mganza mmeanza kujaza pengo. Simwape amina. Jamani, muwape amina. Una sehemu ya kufanya. Kuna pengo unatakiwa kuliziba. Usiseme anayeziba mapengo ni Shilinde. Usiseme anayeziba mapengo ni Ezekieli. Usiseme ni Mzenguruti. Usiseme sijui ni nani. Wewe una eneo la kuziba mapengo, kwa kuwa kama utaziba pengo, mbingu zimejaa waziba mapengo. Ningekuwa na muda ningezungumza mziba mapengo anaitwa Daudi. Wakati watu wanalialia kwenye bonde la Efa, hata mkubwa wake anajinyeanyea pale kwenye bonde la Efa. Goliath linaamka kila siku linawatukana. Unajua unasoma Biblia unakimbia, lakini uelewe, hebu fikiria kwako linaamka jamaa kila siku linaanza kuwatukana. Wewe baba mke mama wa mji mshenzi, linaamka linatukana asubuhi jioni kwa siku 40. Sema mbona mmeli, anakuta Israeli nzima wamejinyeanyea. Kanauliza mbona mnaumia, kuna shida gani? Katika kufanya mambo lazima mtazamo wa mtu ubadilike. Wanasema tiba mojawapo kubwa kabisa ni tiba ya mtazamo. Daudi, Waisraeli sio kwamba wakuwa na imani, lakini mindset zao walikuwa wameziseti kushindwa. Unaweza ukawa na imani, lakini mindset umeiseti vipi? Imani yako ni kweli una imani, lakini una poor attitude. Mtazamo wako uko vibaya. Naelewa tu Daudi anawaambia mimi naomba nipeni nimshughulikie huyu jamaa. Akasema wewe unaweza hii kazi, nipe hii kazi naiweza. Si mnaelewa alichokifanya yule jamaa? Ziba mapengo anasema naomba kombeo hilo, akazungusha zungusha zungusha zungusha. Jamaa anasubiri subiri, nampenda Mungu kwa sababu mziba mapengo ameingia, likatumwa jiwe. Na kwa kanuni za kisayansi lile jiwe halikupaswa limuangushe Goliati, alitakiwa yeye alisukume lirudi, kwa kuwa lenyewe ni dogo, lina momentum ndogo na Goliati ana momentum kubwa. Hiyo ni kanuni ya kisayansi. Ndio maana Mungu anasema sasa sayansi yote kwangu inakubaliana na mimi. Leo hili jiwe linaingia ndani mle ndani. Watu wakasema inawezekana. Na ndivyo hivyo mambo yasivyowezekana yanapoletwa kwa watu huwa yaeleweki. Watu wa Sabato kuna wakati ukiwaambia we can move, wanasema we can't move. Tunaweza tukaenda, hatuendi. Tunaweza tukaenda, hatuwezi. Wakati fulani niliwaeleza wakati tunajifunza kwamba kuna vitu tumevirithi, kuna mambo tumeyaamini, tukadhani yako hivyo.
Kwa hiyo wakati fulani tunapoendewa mambo ya mitazamo ya mafanikio na maendeleo tunayakataa. Tukiletewa njozi kubwa tunazikataa. Tukiletewa mpango mkubwa tunaukataa. Tukiletewa jambo kubwa tunakataa. Tukiletewa tunataka tupewe vitu vya hivi hivi vya giko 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 giko. Bwana amekuita kuziba pengo. Amekuita kuziba pengo. Weka mpango. Usiishi kiasara. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja ni maarufu duniani, Tabia 7 za watu waliofanikiwa zaidi duniani, 7 Habits of Effective Person in the World. Kimeandikwa na Earl Covey. Amewasoma watu wote duniani waliofanikiwa. Nilisema mafanikio sidhani hela. Na uelewe kabisa kwamba duniani kuna aina mbili tu. Research zote zilizozungumzwa duniani ziko maeneo manne tu. Eneo la kwanza ni sayansi na teknolojia, eneo la pili ni afya, eneo la tatu ni management, usimamizi, na mwisho ni mahusiano. Yaani ukiona ugunduzi wote, tafiti zote zimegusa hapo management. Akaandika anasema kati ya vitu vikubwa kabisa, unajua watu wanashughulika kumanage material. Kuna level ya kwanza kushughulika na material, hiyo ni level ndogo kabisa ya usimamizi, yani vitu nini. Lakini kuna kumanage fedha, hiyo ni level pia kubwa kidogo. Level ya mwisho kumanage watu. Watu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Sio kila fedha wala sijui kila matawi wala miti. Mtu kwanza. ATAPE tunasema mtu kwanza. Yaani tukimpata mtu, huyo mtu anaweza akatutengenezea fedha. Hizo fedha zinaweza zikatuletea vitu. Na watu wanasema mnakuja kutufundisha hela. No, we are not teaching money. Hatufundishi hela, tunashughulika na mtu. Sema amina. Wanasema kati ya watu duniani waliofanikiwa ni wale wanaoweza kumanage watu. Ni watu wanaolipwa hela nyingi duniani, sio wanaosimamia mitambo, sio wanaotengeneza mitambo, ni wale wanaowasimamia wale wanaotengeneza mitambo. Social network, social, akili ya kukutana na watu. Ndio maana kwenye ATAPE tunasema lazima utengeneze social network, lazima utengeneze mtandao, lazima ukutane na watu, kwa kuwa hilo wazo ulilonalo haliwezi likafanikiwa tu peke yake, linamhitaji mtu. Ndio maana sasa hii summit, hii congress inatukusanya waimbaji, tuje tutengeneze mtandao. Inawakusanya wakulima, tuje tutengeneze mtandao. Inawakusanya watu wa kila namna, kwa kuwa tunaweza tukafanikiwa kama tuna ufahamu wa maarifa juu ya watu. Maarifa juu ya watu. Narudia sana hili. Maarifa juu ya watu. Sio tu maarifa juu ya fedha na maarifa juu ya vitu. Maarifa juu ya vitu ni maarifa ya madogo. Yanakuja maarifa juu ya watu. Hawa watu hawa. Na ndio maana wanasema kwamba tunawafundisha darasani watoto kwamba nenda ukasome sana, uwe mtu mkubwa. Akipata 100 unasema ndo ana akili. Huyo tunasema kwamba huyo ana intelligence ya kawaida tu. Ya kawaida, abstract intelligence ya kukariri namba. Kuna mwingine wewe utakuwa engineer anatengeneza mashine, huyo ni intelligence ya kawaida, huyo ni concrete intelligence ya kawaida. Intelligence ya juu ni social intelligence. Uwezo wa kukutana na watu, uwezo wa kuwatumia watu wengine kukuletea kipato, uwezo wa kushirikiana na watu kujiongezea mali, uwezo wa kutengeneza matokeo kupitia watu. Kwa kuwa watu walidhani kwamba mtu mwenye akili nyingi ndo anafanikiwa. Hapana. Unaweza ukawa na akili nyingi tu. Sasa hivi hata kompyuta ina akili. Anatafutwa mtu wa kuziba mapengo. Wakati tunaenda kuomba, tafakari. Wapi mwaka huu umekusudia kuziba pengo? Mjasiriamali. Na kuna watu wananiambia mimi sio mjasiriamali. Niliwaambia mjasiriamali sio ni attitude. Mjasiriamali ni tabia. Nilisema ni mtu mwenye uwezo wa kuona, kutumia na kutambua fursa na kuzitumia. Huyo ndio mjasiriamali. Unaweza ukawa ni mwajiriwa, lakini una uwezo wa kuona, kutumia na kuzitumia hizo fursa. Wewe ni entrepreneur.
Na watu wanasema mimi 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 sio mjasiriamali, siwezi kuwa mwanaatape. Haya, lakini basi maisha yako yawe ya kiatape, sema amina. Yaani sio mwanaatape kwa chama, lakini life, maisha yako wewe usiwe kama umekaa tu. Tunahitaji watu kama Yusufu Almasaya ambao watavunja ukimya sasa. Wanasema it is enough. Bwana wangu amekufa, nilimdefend sana kwenye baraza, lakini sasa siwezi tena, siwezi kuendelea kukaa kimya. Yaani akazikwe kwenye eneo la criminals ambako watu wanazikwa wahalifu na wezi, haiwezekani. Lazima ni step forward, lazima nitoke kwenye crowd, lazima nitoke kwenye watu, lazima nisogee, nivunje ukimya, niende nikazibe pengo. Bwana wangu azikwe kwa heshima. Takiwa mwanaatape, anatakiwa mshiriki wa design hiyo anayesema kwa kazi ya Mungu mimi hapo ni wa kwanza. Na watu waliniuliza hivi, mbona sisi, unajua kuna watu mpasa wamekuja humu, sio kwamba wana ajenda ya kwenda mbinguni. Humu tunao. Tusigeneralize. Yaani hata tu kuja kanisa, hata kama una ajenda, hebu tunyoshe mkono ambao hatuna ajenda ya kwenda mbinguni. Wanasema hata kama usipokuwa na ajenda ya kwenda mbinguni, kuja tu kuomba, kumuomba Mungu. Tafiti zinaonesha hivi kuna nguvu. Nilikuwa nasoma tafiti moja imefanywa Philadelphia, Pennsylvania, ya walifanya utafiti wa watu waliokuwa wanatumia dakika 12 tu kuomba. Yaani hawajui kama wanaomba kwa Mungu wa kweli au Mungu wa kawaida, ila wanaomba tu. Yaani wanakuja tu kanisani. Utafiti ulitoa matokeo ya kushangaza. Yaani walichukua watoto wenye miaka 0 mpaka 12, wakaonekana walipowapima kwenye mitambo ya kisayansi wamekuwa na uwezo wa kumbukumbu mara 20 zaidi ya waliokuwa nao. Wale waliokuwa wanaenda kanisani wanaomba, haijalishi wanaomba wa mbinguni au wanaenda wapi, lakini kule kutegemea kwenye power ya Mungu, hata kama yani hawako serious na lile, lakini wanaomba tu, walikutwa uwezo wao wa kumbukumbu umeongezeka mara 20. Wakawachukua wenye miaka hii, miaka yetu hii 20 mpaka 60, walipimwa kwenye buffer capacity, kuna kifaa cha kupima stress, wakakuta wamepunguza stress asilimia karibu 12. Yaani wanatumia tu dakika 12 tu kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana tunaposema ATAPE tunazungumzia kufanikiwa katika mambo yote. Useme amina. Jambo la msingi, huwezi kufanikiwa kwa lolote ikiwa hujamtanguliza Mungu. Mungu akutangulie. Ondoka kwenye ukimya. Unapoona mambo yameharibika usikae kimya. Yusufu Almasaya alisema no, nimekaa kimya kwenye baraza mpaka bwana wangu amemuua. Siwezi kuendelea kukaa kimya mpaka anatolewa msalabani, anatupwa kwenye dimbwi huko la wahalifu. Alichukua hatua. Umeitwa kuwa mziba mapengo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hata hivi leo, mchana wa leo, nimeelezwa tutakuwa pia na program ya kulaunch program ya mradi. Tunataka waziba mapengo wengine watakaosema haiwezekani. Tunahitaji ku step forward, tunahitaji kusogea, tunahitaji kuziba pengo. Kwa taarifa yako, wanaofanikiwa ni wale wanaoziba mapengo. Kama hauzibi pengo lolote, wewe utakuwa wa kawaida sana duniani. You will be a mediocre person, mtu wa kawaida, mtu wa wastani, mpaka uanze kuziba pengo. Na usidhani unaziba pengo, na watu wanadhani waziba mapengo mpaka uwe na kitu fulani hivi. Kwenye kila eneo unalofanya kuna fedha. Narudia tena, kwenye kila endeavor unayoifanya, wewe ni mwimbaji, wewe ni kila eneo unalofanya, lifanye kwa ubora, lifanye kwa ubora. Jitahidi kujionesha umekubaliwa na Bwana, jitahidi kulibrand hilo eneo, litambulishe kwa ubora. Huo uimbaji wako utambulishe kwa ubora kwa watu, huo mchicha wako utambulishe kwa ubora, utafanikiwa. Haleluya! Shida, hatubrandi kazi zetu, hatubrandi kazi zetu, hatuzifanyi kwa ubora. Tunahitaji kuzibrand kazi tunazozifanya. Kila mmoja kwenye eneo lake unatakiwa kuziba pengo, unatakiwa kuziba pengo. Sema amina. Ni mwimbaji, ni mwalimu, ni sijui nani, ni kijana, lazima uzibe pengo. Usipotatua mgogoro fulani, utakuwa mtu wa ajabu mpaka ujiingize kwenye zoezi la kutatua mgogoro. Mchana wa leo, wakati tunasimama, tusimame, tunaenda kumaliza hotuba ya leo. Mchana wa leo, mbingu zinahitaji mtu fulani, hazihitaji watu wengi.
Kwa sababu hata hivyo studies zinaonyesha watu waliofanya mambo makubwa duniani sio watu wengi, ni watu wachache. Na anasema njia inayopitiwa na wengi wakati fulani huwa inakuwa na shida. Njia ya watu wachache ambayo ina ugumu, ambayo ina miiba. Na nikakubaliana na wazo la Nelson Mandela, anasema njia ya mafanikio imejaa machozi na damu. Kama unataka kupita njia ambayo haina changamoto, Mchungaji Mbaga amesema kitu nimemuelewa. Anasema kama hutaki shida, hutaki changamoto, eneo moja tu linakufaa, omba, omba kwenda kaburini. Unataka kukaa kwenye comfort zone, hiyo ni kwaya inakuja karibuni. Unataka kukaa kwenye ukanda wa faraja, hutaki kukanyaga maji, hutaki kuvunja ukimya, omba uende kaburini. Wote wanaoingia kwenye mgogoro, wote wanaoingia kutatua matatizo, wote wanaoziba mapengo wanakutana na changamoto. Hilo ukae unalielewa. Njia ya mafanikio haijawahi kuwa nzuri, imejaa miba, imejaa fujo. Lakini katika mchana wa leo nataka nikuambukizie fujo takatifu, nikuambukizie ukereketo wa Yesu, nikuambukizie kuhitaji kumtambulisha Yesu kwa ubora. Na nimeambiwa wako watu hapa, na kama atakuwepo mtu mwingine kutakuwa kuna ubatizo. Nataka nikwambie kwamba unahitaji kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Usione tena aibu, uvunje ukimya, utoke kwenye ukanda wa faraja. Bwana Yesu anakusubiri sasa. Fanya kama Yusufu Arimathaya, fanya uje. Nitaanza wakati waimbaji wanaimba, wale wanaohitaji kubatizwa leo hao, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila mtu amwaminie, sio vitu. Nilisema jana kwamba shida tunataka vitu ila hatutaki mahusiano na mwenye vitu. Mungu anashughulika na mwanadamu. Yesu alipompata Yusufu Arimathaya, haikuwa shida Yusufu Arimathaya kutoa kaburi lake, haikuwa shida Nikodem kutoa zaidi ya manemane zenye gharama ya shilingi milioni 46 kumpaka Yesu ili awe na mazishi ya heshima. Ukishampata mtu alivyo navyo sio shida. Sisi hatuhitaji fedha ulionayo, hatuhitaji mali ulionayo, tunakuhitaji wewe na Yesu anakuhitaji wewe. Karibu sana. Wito wakati wanaimba wale wanaobatizwa, ikiwa unadhani umekaa kwenye ukanda wa faraja na hujamkabidhi Yesu maisha yako, sogea hapa, sogea hapa. Wakati waimbaji wanaimba utakuwa unakuja, nitakuwa na mito ya aina mbili, halafu tutaenda kuwailisha. Sogea hapa wakati waimbaji wanaimba, usikae huko, ondoka kwenye ukimya. Sio tena muda wa kuwa sirini, usikae tena kwenye siri sasa. Mambo yameshawekwa wazi, Yesu tayari ameshakufa msalabani. Fanya kama Yusufu Arimathaya, tayari sasa Yesu amekufa msalabani, dhambi deni limelipwa, hakuna haja ya kufanya siri. Sogea hapo, barikiwe sana. Kama kuna mtu mwingine, sogea, sogea. Ubatizo upo leo. Barikiwe sana.
Safari ya wana Israeli waliposafiri kuelekea Kanaani, safari yao ilikuwa ngumu, ni wachache tu waliofika Kanaani.
Barikiwe sana kijana, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Usikae kwenye ukanda wa faraja, ondoka huko. Vunja ukimya. Vunja ukimya. Yesu ameshakufa msalabani. Yesu ameshakufa msalabani. Ameshaziba pengo la ukombozi. Wewe unatakiwa kumkubali tu. Pengo la ukombozi limeshazibwa. Kazi ni kwako.
Safari ya wana Israeli waliposafiri kuelekea Kanaani, safari yao ilikuwa ngumu, ni wachache tu waliofika Kanaani.
Barikiwe sana. Usidhani utakuwa salama ukiendelea kupuuza mito hii. Usidhani kuna usalama. Endelea kufanya maamuzi. Hautakuwa salama kwenye ukimya. Mbarikiwe sana mnaokuja, mbarikiwe sana. Mchungaji Malima atakuwa kisimani kuhakikisha kwamba anaendelea kuongeza orodha ya watu wanaojiunga na ukoo wa Yesu.
Jeshi la Farao kwa hasira nalo likawafuata, likitaka liwaangamize Israeli jangwani.
Yusufu Arimathaya tayari shauri lake lilikatwa, yeye amemaliza kazi yake. Pengo la ukombozi limelipwa, kazi ni kwako.
Musa kayachapa maji ya bahari ikagawanyika, Israeli wakapita.
Barikiwe sana. Bado kuna mtu mwingine, hata kama uko nyuma kule, walioko nje, usisubiria muda wa wokovu ni sasa.
Jeshi la Farao kwa hasira nalo likawafuata, likitaka liwaangamize Israeli jangwani.
Barikiwe sana, ubarikiwe sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Musa kayachapa maji ya bahari ikagawanyika, Israeli wakapita.
Pengo la ukombozi lilishalipa na Yesu. Yesu alishalipa, alishatatua mgogoro wa maisha ya umilele. Kazi ni kwako. Barikiwe sana. Wakati wimbo huu unaimbwa, utakuwa unasubiriwa wewe. Utakuwa unasubiriwa wewe.
Barikiwe. Waleteni watu, waleteni watu. Njoni, njoni. Muda wa wokovu ni sasa.
Vikwazo vingi juu ya safari yetu, shetani hapendi tusafiri salama.
Imetosha kukaa kwenye ukimya. Yesu ameshakufa msalabani. Tayari deni limeshalipwa. Yusufu Arimathaya hakukaa tena kimya.
Majaribu mengi yanatusonga, lengo lake tuangamie milele.
Fanya maamuzi sasa. Bwana alitafuta mtu.
Vikwazo vingi juu ya safari yetu, shetani hapendi tusafiri salama.
I sought for a man who can stand in the gap. Nilitafuta mtu miongoni mwao ambaye atasimama azibe pengo. Ezekiel 22 fungu la 30.
Majaribu mengi yanatusonga, lengo lake tuangamie milele.
Ni wito wako. Bwana anatafuta mtu miongoni mwetu atakayejenga mahali palipobomoka, atakayeziba pengo.
Ndugu, songa mbele, nawe songa mbele, usirudi nyuma kamwe.
Endelea kusonga mbele.
Mtazame Yesu, ndiye kiongozi wetu katika safari yetu ya kiroho.
Yes, mtazame Yesu, ndio kiongozi. Usijali ulivyo navyo, njoo kwa Yesu.
Tukimtazama Yesu tutafika salama.
Yesu hana shida na material.
Ndugu, songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma kamwe.
Yesu anakutaka wewe. Yesu anakutaka wewe.
Mtazame Yesu, ndiye kiongozi wetu katika safari yetu ya kiroho.
Yesu anakutaka wewe. Tengeneza mahusiano na mwenye vitu. Vitu vile vitakuwa vya kwako. Hapo ndipo tunakwama.
Tukimtazama Yesu tutafika salama. Ndugu, songa mbele, nawe songa mbele, usirudi nyuma kamwe. Mtazame Yesu, ndiye kiongozi wetu katika safari yetu ya kiroho.
Wakati waimbaji wanamalizia wimbo, wakati waimbaji wanamalizia wimbo, Mchungaji Malima kutoka mtaa wa Kigongo utakuwa unasogea hapa mbele.
Tukimtazama Yesu tutafika salama.
Wito wa pili, unafahamu, umejifunza, unaelewa kwamba unahitaji kuziba pengo, na chama cha ATAPE Bwana amekileta kwa wakati wake. Sio ATAPE tu kule Rwanda, chama kama hiki kinafanya mambo makubwa, na mwezi ujao tutaenda Rwanda. Tumealikwa kwenda kujifunza. Wao wana mashule, wana mabenki, wana center of influence za kutosha. Jina la Bwana linatukuzwa. Watu wanauliza hawa ni akina nani? Wanasema hawa ni Waadventista wa Sabato, chama cha wajasiriamali wana taaluma nchini Rwanda. Naomba msiongeze wimbo, muda hautatosha. Na wewe unadhani kwamba tunaomba kuunga mkono wazo hili? Watu wanadhani mawazo mazuri yanatoka Marekani. Na wakati fulani hata niliwauliza watu, hivi nyinyi mnadhani shule Sabato alianzisha nani? Mnadhani ni malaika alishuka kutoka mbinguni? Ni mawazo ya watu. Wanaamini kwamba vilivyoanzishwa, yani haiwezi katokea jambo zuri kutoka Tanzania. Wakati Botswana wanakuja kujifunza kuhusu ATAPE, wanawaambia inawezekanaje? Mchungaji Lekundayo anatueleza wakati walitaka kwenda General Conference, wanamwambia Derek Morris, msimamizi wa Hope Channel Tanzania, kwamba tunataka kuja kujifunza mnarushaje mahubiri ya satellite. Derek Morris anawaambia hamhitaji kuja Marekani, nendeni hapo ng'ambo tu Tanzania mkajifunze. Na wanapoambiwa wanakutanishwa na wanaATAPE. Kazi ya Injili, umeitwa kuziba pengo. Na cha mwisho, Yusufu Arimathaya alitoa kaburi. Sasa hivi familia ya Yusufu Arimathaya ni matajiri, hawawezi kufilisika mpaka Yesu anarudi. Maelfu ya watu duniani kote. Alizani ametoa hatapata. Maelfu ya watu duniani kote. Tulikuwa tunasalimiana na watu wa kila taifa, watu kutoka Asia, watu kutoka Amerika, watu kutoka Afrika, wote wanakuja pale kaburini. Familia ile inakula percentage kwa sababu ya moyo wa mzalendo mmoja ambaye hakuogopa. Uki take courage, Bwana lazima akufanikishe. Lile kaburi alizani ametoa tu kaburi la kumhifadhi Yesu, kumbe ametoa utajiri. Unadhani unaweza kuingia kwenye ATAPE, unadhani unaweza kutoa mchango, kumbe unaunganishwa na connection, kumbe unaunganishwa na fursa, kumbe unaunganishwa na watu, kumbe unaunganishwa na masoko, kumbe unaunganishwa na watu fulani kwenye kazi, kumbe unaunganishwa na waajiri, kumbe unaunganishwa na mtandao. Kwa ujumla ATAPE ni backup ya watu. Maisha haya wakati fulani unataka kuwa na backup. Mungu amehifadhi backup kama alivyokuwa amemhifadhi Nikodemo, amemhifadhi na Yusufu Arimathaya kama backup wakati Yesu anapotaka kuzikwa.
Chama cha ATAPE ni backup ya kanisa. Sogea mbele. Njoo wanaojiunga sasa. Shirinde pamoja na Ezekiel mtakuja hapa mbele. Ikiwa kuna mtu hajajiunga kwenye mradi huu, anataka kujiunga kwenye mradi huu tutakao launch leo, Mheshimiwa DC atakuwa hapa na yeye awe sehemu hiyo. Mtasogea hapa mbele, mwashike mkono hao watu. Mwe mnakuja sasa, waimbaji na waruhusu muimbe wimbo. Sijui ratiba inawasema nyinyi wakati wanakuja. Natamani kuona watu wengi. Ukichoka unakaa tu, mimi sikulazimishi kusimama, lakini ukiona unahitaji kusimama kwa sababu kuna mambo serious unahitaji hata wewe kusimama. Lakini kama afya yako unajua inayumba yumba, unaweza kukaa, lakini nataka watu waje. Sogea, njoo, usiogope.
Nimempata rafiki, rafiki wa ajabu, aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu mimi.
Tunakuunganisha. Ubarikiwe mama, ubarikiwe. Shirinde, utasogea hapa mbele, mtaa mzima, hata kama umetoka Kigongo leo unataka kujiunga kwenye kazi hii, sogea uje.
Hakika sijawahi kupata rafiki kama huyu wa ajabu.
Tuwezi kuacha kufanya mambo haya. Barikiwe sana. Usiudharau mwanzo mdogo. Usiudharau. Hakuna mambo makubwa bila mwanzo mdogo.
Nimempata rafiki, rafiki wa ajabu, aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu mimi.
Na utashangaa watu wanavyochukulia mambo ya kawaida. Lakini Bwana atakufunulia, ataendelea kukufunulia kwa kadiri Roho anavyoongoza.
Hakika sijawahi kupata rafiki kama huyu wa ajabu.
Ubarikiwe mama. Barikiwe. Watu wanaokuja kujiunga na njozi hii. Mimi ni mwanachama wa kikundi chenu.
Ni Yesu mwana wa Mungu, ni rafiki wa ajabu, aliyetoa uhai wake
Mimi ni mwanachama wa kikundi chenu. Kwani kununua hisa za 100,000 shilingi ngapi? Mimi ni mwanachama wa kikundi chenu. Hata kama umetoka Chato,
akafa msalabani kwa ajili yangu, hakika sitamwacha Bwana.
mimi ni mwanachama wa kikundi chenu. Nitanunua hisa kwa ajili ya kazi hii nzuri. Barikiwe sana, ubarikiwe sana. Barikiwe sana. Tunahitaji kuungana.
Ni Yesu mwana wa Mungu, ni rafiki wa ajabu, aliyetoa uhai wake
Kazi ya Mungu itaisha kwa kuungana. Hatutakaa tu tumetulia mmoja mmoja. Dunia haitatikisika kama hatujaungana.
akafa msalabani kwa ajili yangu, hakika sitamwacha Bwana.
Kanisa letu ni kanisa kubwa, lina historia kubwa kwenye nchi hii. Hujalielewa tu. Historia ya kanisa letu nchini Tanzania haitofautiani sana na Roman Catholic. Kuanza mchana nitakupitisha. Tuna shule zina zaidi ya miaka 100. Shida watu wa Sabato tumeanza kujidharau mno. Hata maeneo yetu makubwa yanachukuliwa tu. Watu wanaingia tu. No one cares.
Kifo chako Bwana Yesu pale msalabani kimenitoa kifungoni mwake mwovu shetani.
Tunasema tunasafiri kwenda mbinguni. Hatuoni kwamba kuna haja pia ya kuhakikisha kwamba kuna vitu lazima tuvifanye tukiwa duniani. Ubarikiwe kijana.
Sasa niko huru mikononi mwako, asante kwa kunikomboa.
Waimbaji, tamalizia hilo beti sasa ili tuende kuomba.
Kifo chake Bwana Yesu pale msalabani kimenitoa kifungoni kwake mwovu shetani.
Tuende kuomba.
Sasa niko huru mikononi mwake Bwana, asante kwa kunikomboa.
Yanipasa nijitenge na dhambi za mwovu shetani, ili nidumishe urafiki naye, ili siku ajapo Mwokozi wangu mimi niishi milele. Yanipasa nijitenge na dhambi za mwovu shetani, ili nidumishe urafiki naye, ili siku ajapo Mwokozi wangu mimi niishi milele. Yanipasa nijitenge na dhambi za mwovu shetani,